Magari yanayojiendesha nchini China yanatazamiwa kuleta mabadiliko katika kusafirisha vifurushi kati ya kituo cha usambazaji na mteja, huku idadi inayoongezeka ya magari ya namna hiyo ikizidi kuonekana katika barabara za miji mingi nchini China. Hali hii inatokana na majaribio yanayofanywa na makampuni ya biashara ya kielektroniki katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Zakia Peng ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Ili kupunguza mwingiliano wa kimwili wakati wa COVID-19, kampuni kubwa ya biashara ya kielektroniki ya Jingdong.com ilikuwa ikiandaa kundi la magari zaidi ya 400 yanayojiendesha kupeleka chakula, vinywaji, vifaa vya matibabu na vitu vingine kwenye nyumba za watu. Kwa sasa Jingdong.com inatumia magari yake ya kizazi cha tano yasiyo na dereva. Kila moja linaweza kubeba kilo 200 za bidhaa kwa umbali wa kilomita 100. Magari hayo yanaweza kufanya kazi katika mazingira tofauti kwa siku nzima. Usafirishaji wa vifurushi bila madereva sasa inakuwa ni hali halisi, hasa kutokana na maendeleo ya kiteknolojia ambayo yamepunguza gharama za utengenezaji. Wataalamu wa sekta wanasema mwaka huu gharama za uzalishaji wa kila gari zimepungua hadi kufikia dola za Kimarekani 19,400, tofauti na ilivyokuwa mwaka wa 2019 wakati gari moja liligharimu dola za Kimarekani 149,000. Kwa mujibu wa idara ya usambazaji kwa magari yanayojiendesha wa kampuni ya usambazaji wa chakula ya Meituan, sekta nzima imekuwa na uelewa mkubwa wa teknolojia ya kujiendesha, ikiwa ni pamoja na program na vifaa vya magari yanayojiendesha. Sababu muhimu zaidi ya kushuka kwa gharama ni maendeleo ya sekta nzima. Wauzaji wa vipuri vya magari yanayojiendesha wameboresha teknolojia zao na kuongeza uzalishaji. Maendeleo ya teknolojia pia yanahimiza mabadiliko hayo. Sasa inachukua siku moja hadi mbili tu kwa magari yanayojiendesha kuzoea hali mpya. Magari zaidi yanayojiendesha yanatarajiwa kuingia barabarani nchini China.